Afya.
Upo nze nimeziona.
Dakika 90 umeziona? Hebu tuanzie hapa uzuri kwanza, mchezo wa namna gani kwanza ndani ya dakika 90 mnyama anafuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
Zilikuwa ni dakika nzuri. Kila timu imetupa mechi bora leo. Hawa Al Tripoli hawakukubali unyonge wa kukaa nyuma na Simba hawakubali unyonge wa kukaa nyuma. Timu zote zimeshambuliana kwa zamu na ni mechi ambayo of course imeonyesha test ya mashindano makubwa, kwa sababu hakuna upande ambao ulikuja kinyonge, na timu ambayo imefanikiwa kutumia nafasi zake imeweza kupata matokeo mazuri. So mechi ilikuwa ni nzuri na unaweza kusema Simba walistahili kupata ushindi ambao wameupata.
Tripoli walikuwa weak sana wapi?
Tripoli sio kwamba walikuwa ni weak. Ilikuwa ni mechi ya matumizi ya nafasi na ubora pengine wa Simba katika kujilinda umekuwa na matumaini na mafanikio kwao, kwa sababu ukiangalia kuna nafasi kama tatu ambazo zilikuwa ni nafasi ambazo pengine Tripoli wangeweza kupata mabao, lakini uhodari wa kipa Popin Kamara Musa umesaidia Simba kubaki mchezoni, na nafasi ambazo chache ambazo Simba walizipata kwenye box wakaweza kuzitumia. Unajua mwanzoni ilionekana Simba walisahau walitengeneza nafasi, ingawa baadaye baada ya Al Tripoli kuanza kufunguka Simba na wakaanza kutengeneza nafasi. So ilikuwa ni ubora wa Simba katika kuzuia umekuwa na athari kwa upande wa timu ya Al Tripoli, lakini kimsingi sio kwamba Al Tripoli alikuwa wabovu. Ni timu nzuri, imecheza soka nzuri, imefunguka na of course wanaonekana walijiandaa na mchezo wa leo.
Tuiangalie saves za jioni kabisa aliyofanya Musa Camara, unaizungumziaje? Miongoni mwa saves kubwa sana ambazo wana Simba hawakutarajia na wengi walikuwa wameshapeleka kichwa chini.
Kwenye mechi kama hizi ambazo unakutana na timu bora, wakati mwingine unahitaji uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuamua mechi. Sasa ukiangalia ile save ilikuwa katika dakika za mwisho na ni save ambayo pengine ilikuwa inabeba hatima ya Simba. Kama ingeingia maana Simba ingekuwa na nafasi ngumu katika mechi ya leo, lakini alivyoiokoa ameweka timu mchezoni na wameweza kupata ushindi. Kwa hiyo ni save ambayo inaonyesha, inadhihirisha ubora binafsi wa golikipa.
Pengine labda tuzungumzie goli ambalo limekataliwa la Jean Charles Ateba, pengine ni goli sahihi kwa upande wako?
Binafsi nahitaji kujiridhisha zaidi. Unajua unapokuwa uwanjani unaweza ukaona haikuwa offside, lakini kwa mtu ambaye amepata nafasi ya kutazama kwenye kamera, kwenye TV, anaweza akapata nafasi ya kutazama vizuri zaidi. Kwa mtazamo wangu mimi, kwa jinsi nilivyoona ilivyokuwa uwanjani, haikuwa offside. Kwa uwanjani, kwa macho ya uwanjani. Lakini ndio maana nikasema nahitaji kujiridhisha kwenye kuangalia marudio ya hilo bao ili nione kama kweli ilikuwa ni sawa, kile ambacho nilikiona kilikuwa ni sahihi au sio sahihi. Lakini kwa mtazamo wangu mimi nilivyoona haikuwa offside, lakini kwa sababu mwamuzi ameamua na sisi tuko uwanjani, pengine ambao wameona kwenye runinga wanaweza wakawa wameona katika usahihi zaidi.
Vipi timu ipo ya kwenda kucompete kwenye kombe la shirikisho?
Yeah, of course ndio unapoingia kwenye mashindano kama haya na unapoingia kwenye hatua ya makundi unatakiwa uadapt kila aina ya ushindani ambao upo kwenye timu, kwenye mashindano ambayo unayo. Level ya Simba ni level kubwa na wachezaji ambao wamesajiliwa sio wachezaji wa kusema kwamba Simba anapaswa waogope kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu Simba timu ya kucheza hatua ya makundi ya rano, na ni wakati sasa wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba kuona kwamba Simba hatua ambayo inakwenda ni hatua ngumu zaidi. So uwezo binafsi wanao, lakini mwalimu nadhani ana kazi kubwa ya kuzidi kuiunganisha timu, kwa sababu bado inaonekana kuna kama bado muunganiko wa timu bado haujakaa vizuri kwa 100% au angalau 90%. So timu ya Simba kushindana kwenye hatua makundi anayo.
Wanamuita Kibu Dennis, Kibu Prosper, Kibu wa Norway, unamzungumziaje?
Mechi kama hizi unajua mechi kubwa ndio mchezaji anatakiwa aoneshe thamani yake, na ukiangalia Kibu bila shaka ni mchezaji ambaye wa mzao ambaye usajili wake umekuwa gharama kubwa, lakini pia ni mchezaji mzao ambaye miongoni mwa wachezaji wazao wanaolipwa kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo gharama hizo ambazo Simba anazitumia kwa ajili ya Kibu katika mechi kama hizi ndizo ambazo yeye anatakiwa azirudishe. So pongezi kwa Kibu, umesaidia Simba kubaki mchezoni, na nafasi ambazo chache ambazo Simba walizipata kwenye box wakaweza kuzitumia. Unajua mwanzoni ilionekana Simba walisahau walitengeneza nafasi, ingawa baadaye baada ya Al Tripoli kuanza kufunguka Simba na wakaanza kutengeneza nafasi. So ilikuwa ni ubora wa Simba katika kuzuia umekuwa na athari kwa upande wa timu ya Al Tripoli, lakini kimsingi sio kwamba Al Tripoli alikuwa wabovu. Ni timu nzuri, imecheza soka nzuri, imefunguka na of course wanaonekana walijiandaa na mchezo wa leo.
Tuiangalie saves ya jioni kabisa aliyofanya Musa Camara, unaizungumziaje? Miongoni mwa saves kubwa sana ambazo wana Simba hawakutarajia na wengi walikuwa wameshapeleka kichwa chini.
Kwenye mechi kama hizi ambazo unakutana na timu bora, wakati mwingine unahitaji uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuamua mechi. Sasa ukiangalia ile save ilikuwa katika dakika za mwisho na ni save ambayo pengine ilikuwa inabeba hatima ya Simba. Kama ingeingia maana yake Simba ingekuwa na nafasi ngumu katika mechi ya leo. Lakini alivyoiokoa ameweka timu mchezoni na ameweza kupata ushindi. Kwa hiyo ni save ambayo inaonyesha, inadhihirisha ubora binafsi wa golikipa.
Pengine labda tuzungumzie goli ambalo limekataliwa la Jean Charles Ateba, pengine ni goli sahihi kwa upande wako?
Binafsi nahitaji kujiridhisha zaidi. Unajua unapokuwa uwanjani unaweza ukaona haikuwa offside, lakini kwa mtu ambaye amepata nafasi ya kutazama kwenye kamera, kwenye TV, anaweza akapata nafasi ya kutazama vizuri zaidi. Kwa mtazamo wangu mimi, kwa jinsi nilivyoona ilivyokuwa uwanjani, haikuwa offside. Kwa uwanjani, kwa macho ya uwanjani. Lakini ndio maana nikasema nahitaji kujiridhisha kwenye kuangalia marudio ya hilo bao ili nione kama kweli ilikuwa ni sawa, kile ambacho nilikiona kilikuwa ni sahihi au sio sahihi. Lakini kwa mtazamo wangu mimi nilivyoona haikuwa offside, lakini kwa sababu mwamuzi ameamua na sisi tuko uwanjani, pengine ambao wameona kwenye runinga wanaweza wakawa wameona kwa usahihi zaidi.
Vipi timu ipo ya kwenda kucompete kwenye kombe la shirikisho?
Yeah, of course ndio unapoingia kwenye mashindano kama haya na unapoingia kwenye hatua ya makundi unatakiwa uadapt kila aina ya ushindani ambao upo kwenye mashindano ambayo unayo. Level ya Simba ni level kubwa na wachezaji ambao wamesajiliwa sio wachezaji wa kusema kwamba Simba anapaswa waogope kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, Simba timu ya kucheza hatua ya makundi ya nao, na ni wakati sasa wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba kuona kwamba Simba hatua ambayo inakwenda ni hatua ngumu zaidi. So uwezo binafsi wanao, lakini mwalimu nadhani ana kazi kubwa ya kuzidi kuimarisha timu, kwa sababu bado inaonekana kuna kama bado muunganiko wa timu bado haujakaa vizuri kwa 100% au angalau 90%. So timu ya Simba mshindano kwenye hatua makundi anayo.
Wanamuita Kibu Dennis, Kibu Costa, Kibu wa Norway, unamzungumziaje?
Mechi kama hizi, unajua mechi kubwa ndio mchezaji anatakiwa aoneshe thamani yake. Na ukiangalia Kibu bila shaka ni mchezaji ambaye wa mzao ambaye usajili wake umekuwa gharama kubwa, lakini pia ni mchezaji mzao ambaye miongoni mwa wachezaji wazao wanaolipwa kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo gharama hizo ambazo Simba anazitumia kwa ajili ya Kibu katika mechi kama hizi ndizo ambazo yeye anatakiwa azirudishe. So pongezi kwa Kibu, ameweza kuonesha kwamba amestahili hicho kupata hicho ambacho Simba wamempatia.
Nikushukuru sana.
Asante.